لا بد من فجر يحين. ومهما طال.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Kwa nini ukipata bakhti ya kufikiwa na jioni usiweke matumaini ya kesho asubuhi utafika, au ukapata bakhti ya kufika asubuhi usiweke matumaini kama jioni utafika, kwa sababu wewe hujui chochote. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri. Kithirisha kufanya mema yaliyo mazuri, kithirisha kufanya mengi yaliyo mazuri katika mema. Hakika yako hujui, fa innaka la tadri, hakika yako hujui chochote. Anta mush arif mata hatirhal ila diyari al-akhirah, wewe hujui lini unaondoka katika nyumba za kudumu za akhira. Idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila alfajri, hujui kama usiku utafika kwako wewe kama alfajiri ya kesho yake utafika. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi waliokuwa wana afya zao tena afya tele kabisa, lakini wamekufa pasina ugonjwa wala sababu yoyote. Wakam min saqimin asha hinan min ad-dahri, na wangapi ambao walikuwa ni wagonjwa kiasi ambacho hata mahospitali inawakataa, akarudishwa nyumbani kwake akisubiriwa kufa. Lakini watu hawatokufa kwa mipango na maelekezo ya madaktari wala hospitali. Watu watakufa kwa ahadi zao. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, wala haiwi kwa nafsi ikafa isipokuwa kwa idhni ya Allah. Yote haya yamedhibitiwa katika kitabu maalum, katika vitabu vya Allah jalla fi'ala. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wagonjwa wangapi ambao ndugu zao walishakata tamaa, madaktari wamenyanyua mikono wameshindwa, wamerejeshwa majumbani, akasubiriwa wiki hii tutazika, mwezi huu tutazika, siku zikapita, mwezi zikapita, miaka ikapita, bado mgonjwa tu yuko hai. Subhanallah. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, mabibi harusi wangapi walioandaliwa kwa ajili ya mabwana harusi wao, waume zao watarajiwa, mpaka hina ya kuweka imeshapangwa, atenda kuwekewa hina nchi fulani, mpaka veli ya harusi sehemu fulani, mpaka shopping iwe Uturuki au Dubai au Hong Kong au Bangkok au Bangkok au Tengkong, kote huko pameshapangwa. Lakini Allah kashapanga ndoa hii haitokuwa, na huyu bibi harusi atakuwa maiti siku yoyote kabla ya kuolewa. Wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim, watoto wangapi waliozaliwa hali ya kuwa wazee wanashangilia na nimepata watoto watakaonisaidia na kunilea na mimi katika maisha yangu. Lakin waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, wakati Allah alishachukua roho zao katika Lailatul Qadri iliyopita, bimaana alishapanga watakufa wakiwa angali wachanga. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahika, vijana wangapi walioamka asubuhi hali ya kuwa wanacheka. Wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri, wakati sanda zake Allah ameshapanga zinashonwa leo katika sehemu fulani. Faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila alqabri, atakayeishi miaka 1000 au 2000 iko siku lazima atakwenda kaburini. Naam, al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri, والعمر مهما طال فلا بد من دخول القبر.
Usiku hata ukirefuka vipi, lazima asubuhi utaingia tu. Na hal kadhalika umri, hata ukirefuka vipi, lazima kaburini tutaingia. Naam, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabaraka alladhi biyadihi almulku, ametakasika yule ambaye ufalme wote uko mikononi mwake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ni mweza juu ya kila kitu. Alladhi khalaqa almauta, ndiye aliyeumba umauti, walhayata, na ndiye aliyeumba uhai. Lengo ni nini? Liyabluwakum, ili Allah apate kuwapima. Qala Malik ibn Dinar ahadu salafina salih rahimahumullahu jamia, anasema Malik ibn Dinar katika wema wetu waliopita, Allah amrehemu yeye Malik ibn Dinar katika wema wetu waliopita, anasema lam yaqul liyabluwakum ayyukum aktharu amala. Allah hajasema anawapima, ameleta umauti na uhai ili apate kuwapima ajue nani katika nyinyi ana matendo mengi. Inma qal, isipokuwa Allah amesema ameleta umauti na uhai liyabluwakum, ili apate kuwapima ayyukum ahsanu amala, nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Inna Allaha la yanzur ila kathrati al-a'mal, inma yanzur ila ahsaniha wa afdaliha. Allah haangalii wingi wa a'mali, Allah anaangalia matendo yaliyo mazuri na yaliyo bora. Naam, yanzuru ila ahsani al-a'mali wa in qallat, Allah anaangalia matendo yaliyo mazuri hata kama yatakuwa machache. Al-mautu kasun wa kullu nnasi sharibuhu, umauti ni kikombe na kila mtu lazima atakunywa kupitia katika kikombe hicho. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, umauti ni mlango na kila mtu lazima atauingia mlango huo na atapita kupitia katika mlango huo. Ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru. Laiti, cha muhimu na cha msingi ni mtu kujua baada ya kufa kwake atapata nyumba gani, kati ya nyumba mbili wapi atapelekwa, kulia au kushoto, Jahannam au Alfirdaus. Ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru. Addaru daru na'imin in amilta bima yurdi lilaha. Nyumba iliyo bora kabisa ni nyumba iliyojaa ndani yake neema za hali ya juu, kwa sharti ikiwa duniani utafanya yale yanayomridhisha Mola wako. Ndugu yangu usiyesali, anza ukurasa mpya na Mola wako. Hakika ya umauti unatisha, hakika ya umauti uko nyuma yako, hakika ya umauti unakufukuzia. Hakika sana dakika itakapofika, hata kama utazungukwa na madaktari bingwa, roho yako lazima itatoka. Ndugu yangu unaoasi wazazi wako wawili, kumbuka kifo, kumbuka umauti, kumbuka watakapokuja malaikatu Rahman kuchukua roho yako. Hatta idha jaa ahadahumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Hatta idha jaa ahadahumul maut, hata atakapofikiwa mmoja wao na umauti, tawaffathu rusuluna, akafishwa na mitume wetu, wajumbe wetu, maaskari wetu, yani malaika.
Wahum la yufarritun, hali ya kuwa wao hawawezi wakapinga, hawana uwezo wa aina yote, hawana uwezo wa kuwaponyoka malaika wa Allah. Thumma ruddu ila Allah maulahum alhaq ala lahu alhukmu wa ilayhi turjaun. Kisha wakarejeshwa kwa Mola wao, Mola wa haki, yeye ndiyo mwenye ufalme na hukumu zote, na kwake mtarejea. Ndugu yangu unayemshirikisha Mola wako, kumbuka siku ambayo utakufa hali ya kuwa bado hujatubia. Ya nafsu tubi fa inna almauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana. Ewe nafsi tubia, ewe nafsi fanya haraka utubie, acha dhulma, acha riba, acha zinaa, acha shirki, acha kuasi wazazi wako, acha kumuasi Mola wako, kwani hakika ya umauti umeshawadia. Wa'si hawa, ewe nafsi, ebu ziasi matamanio yako kuanzia leo. Falhawa mazala fattana, kwani matamanio haitokuacha kukuingiza katika mitihani na misukosuko. Ad-dunya saa, dunia hii ni saa moja, ni sawa na saa moja. Ij'alha taa, itumie saa hiyo katika kumtii Mola wako. An-nafsu tamaa, nafsi ina tamaa siku zote. Awidha alqanaa, hebu izoeshe kukinai nafsi yako. Umauti unatufukuza, ahadi itakapowadia hakuna atakayeponyoka, hakuna atakayesalimika, hakuna atakayeokoka, lazima tutakufa. Allah anasema kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, na kuonja umauti ni mara moja tu. Akhera hakuna kufa. Watu wa peponi ni wataishi milele peponi pasina kufa, wa motoni vile vile wataishi milele motoni pasina kufa, waliyadhu billah. Allah akasema la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, hawataonja tena umauti huko akhera isipokuwa ule umauti wa kwanza kabisa waliouonja huko duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Al-Qiyama, anasema kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. Si hivyo, kumbukeni roho itakapofika katika mifupa hii ya koromeo, mifupa ya shingo, mwisho wa kifua, mwanzoni mwa shingo, itakapokuwa ipo katika stage ya mwisho kabisa. Waqila man raq, pakasemwa ni nani anaweza kumponya huyu? Man huwa ad-doktor ashtar wahid fi alalam اللي يستطيع يرد الروح على صاحبها. Nani katika ulimwengu huu ambaye ni shatir kuliko, ana shatara zote, anaweza kurejesha roho kwa mwenzake? Nani wa kumponya mgonjwa huyu? Tayari Rabbul Alamin ameshapanga afariki. Waqila man raq وظن أنه الفراق، والظن هنا هو اليقين، الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم.
Na akapata uhakika ya kuwa ndiyo safari ya akhera imeshafikia. Insha Allah katika halaka ijayo, roho itakapofikia katika koromeo, katika steji ya mwisho, mwanadamu atalalamika, atasema mengi, ataleta majuto. Ni yapi? Usikose kuwa nami, kwani vipindi hivi vya mwisho ni muhimu sana kwako vya kukujenga imani kuhusiana na kukumbushana kwa Qur'an. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad.
دربنا. ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.